Mashindano ya UMISETA na UMITASHUMTA ya mwaka huu yamekuwa na msisimko mkubwa, nadhani kama ambavyo umeona viwanjani. Pengine inatokana kwanza na kwa sababu michezo hii kwa mwaka mmoja ilisimama kutokana na kuzuka kwa gonjwa la corona. Na tunapokutana hapa watoto wanafurahi na hata viongozi wanafurahi kwa sababu inatukutanisha watu wote kutoka Tanzania nzima ambao hatujakutana kwa muda mrefu. Na kama ambavyo umeona watoto pia wanatoka sehemu mbalimbali, wengine ni wadogo sana, na hivyo wanafurahia sana kufurahi kuja kukutana na wenzao. Na utaratibu wa michezo, tunaposhughulika na michezo ya watoto, kitu cha kwanza ambacho kinatakiwa kuwepo ni furaha, kwamba watoto wanapocheza lazima wafurahi. Kama hakuna furaha, hiyo tena sio michezo. Na kwa maana hiyo watoto kama ambavyo umewaona wamejustify ile furaha yao, wanafurahi sana kucheza na wenzao, kuimba, kucheza, kushindana kama ambavyo umeona. Nadhani inaendelea vizuri. Lakini si hivyo tu, kwamba imekuwa na msisimko, watu walikuwa na kiu ya muda mrefu ya kuja kushindana. Na ukiangalia mashindano ya mwaka huu yameandaliwa kwa pamoja na wizara tatu, ambapo ni Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, kwa pamoja na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Ukiangalia michezo, watoto wanacheza vizuri, kiwango kinaonekana kupanda, msisimko umekuwa mkubwa. Pamoja na kwamba kiwango kinaonekana kupanda, lakini bado iko changamoto ya watoto kucheza shuleni, kwa maana ya watoto wanaocheza shuleni si wengi sana. Kwa hiyo msisitizo wa sasa ni kuhakikisha kwamba watoto wengi wanacheza ili wachezaji bora waweze kujitokeza kwa wingi, na kwa maana hiyo ushindani utakuwa ni mkubwa, na tukiweza kuleta ushindani mkubwa kuanzia katika ngazi ya shule, kata, tarafa, halmashauri, basi ushindani katika ngazi ya taifa utakuwa ni mkubwa, na kama ushindani utakuwa ni mkubwa, basi ubora wa michezo hii pia utapanda kwa ujumla wake. Hapa hatuji kucheza tu kwa maana michezo na kuishia kucheza tu, tuna mambo mengi tunayofanya hapa. Watoto wanacheza michezo kama ambavyo umeona, mpira wa miguu, volleyball, handball, netball, riadha ambayo inaanza kesho na michezo mingine mingi. Lakini pia watoto wanashindanishwa katika ushangiliaji. Ushangiliaji, naangalia ni watoto wapi ambao wanashangilia kwa nidhamu na vizuri kuzitetea timu zao bila kujali timu ipi imeshindwa au imeshinda. Pamoja na michezo tunazo sanaa za maonesho ambazo kwa sasa zinaendelea katika ukumbi wa Benjamin Mkapa, katika chuo cha ualimu Mtwara kawaida. Tukiwa hapa hatuishii hapo. Tuna masuala ya usafi. Watoto hushindana katika usafi, lakini pia mikoa hii hushindana katika ubunifu wa kupamba nyumba zao. Mkiingia kwenye vyumba vyao ambavyo wanakaa, watoto hupamba na wakaguzi hupita kukagua kila siku. Kwa hiyo tuna mambo mengi ambayo tunayafanya tukiwa katika kituo cha mashindano, wanayafanya mengine yenye asili ya mikoa yao. Kwa hiyo mkiyaona ni mazuri kwa sababu yanasaidia pia kujifunza historia, lakini pia kwetu sisi tunaona kama ni sehemu ya mafunzo, lakini ni sehemu ya sanaa ambazo wanatakiwa pia wajifunze wakiwa katika umri mdogo ili ziwasaidie katika maisha yao ya baadaye. Tunao scouts wengi wako hapa wakiwa wanafanya wanaangalia talents ni namna gani wanavyoweza kuziendeleza katika level yao ya vyama na level yao ya wengine hawa ni maagent wa makampuni na vyama vingine kwa ajili ya kuendeleza vipaji. Kwa hiyo wako hapa wanaendelea kufanya kazi hiyo, na tunao pia watu wa TFF walikuja pia kuripoti ofisini, na wao pia maskauti wao wako hapa kwa ajili ya kuangalia vijana wanaoweza kujiunga na timu za vijana. Na hivyo wengine wengi ambao bado hawajaja wajue fursa hii ipo, inaendelea. Kuna pia scout mmoja kutoka Marekani aliomba kibali TAMISEMI na TAMISEMI ikamruhusu kuja hapa kwa ajili ya kuangalia vipaji na kufikiria namna gani anavyoweza kufanya kazi na serikali kwa ajili ya kuendeleza vipaji. Hivi sasa inaangaliwa uwezekano wa kuwa na shule maalum za michezo ili vipaji Vitakavyokuwa vinaonekana moja kwa moja viendelezwe katika shule. Kwa hiyo yako mengi ambayo yanaendelea, yapo katika mipango ya serikali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vipaji havipotei bure, kwamba kila wanapoonekana basi wanapata fursa ya kuendelezwa, na si kuendelezwa tu kwa maana ya kucheza tu, kwa sababu kwa kuzingatia manufaa ya maendeleo ya michezo kwa ujumla wake, basi michezo hii iwasaidie pia katika kuimprove level ya kusoma kwao, level ya taaluma, ili tuweze kuwa na muunganiko mzuri wa kuanzia shule za msingi, sekondari hadi vyuo vikuu kwa wale watakaopenda kuendelea kusoma elimu ya michezo katika level ya vyuo vikuu. Kauli mbiu ya michezo ya mwaka huu ni michezo, sanaa na taaluma kwa maendeleo ya uchumi wa viwanda.